Tekeli. Hakuna kufasiri, haijalishi kwenye ufalme wa Belteshaza Danieli hakumbukwi. Hatujasoma popote kwamba Danieli alikuwa anakumbukwa. Sema amen. Hello. Kuna anayekumbuka hiyo story? Biblia haijasema kabla ya kiganja kuandika kwenye ubao, kwenye ukuta mbele ya Belteshaza kwamba kuna mara Daniel alikaribishwa kwenye kiti. Hakuna. Lakini sikiliza story. Biblia inasema wakati maandishi yameandikwa Mene Mene Tekeli na Peres, hakuna msihiri aliyejua cha kufanya. Ni mmoja tu aliyesahaulika. Ndipo mama anatokea, bibi anamweleza Belteshaza, anasema Belteshaza, usipate tabu, kwenye ufalme wako yuko mtu ambaye ndani yake miungu mitakatifu ilionekana wakati wa baba yako, na mtu huyu anaitwa Daniel, ambaye baba yako alimbadilisha, babu yako alimbadilisha akamwita Belteshaza, aletwe mbele yako. Biblia inaeleza kwenye sura ya 5 inasema alipoletwa, Biblia inasema alipoletwa mbele ya mfalme, mfalme anasema, Daniel uitwaye Belshaza, nimesikia habari zako ya kwamba miungu mitakatifu inakaa ndani yako, waweza kunionyesha? Kama mfalme, zawadi zako chukua, lakini neno hili nitakwambia. Na tazama ulivyokuwa umeketi, kiganja kiliandika Mene Mene Peres na Tekeli. Manake umehesabiwa, umeonekana umepungua, na ufalme wako amepewa mwingine, na kuanzia sasa utakuwa mfalme, na leo atakuua. Acha aende uliyemwombea, acha aende uliyemsaidia. Saa yaja mjukuu wake atakosa ajira, watakutana mwanao. Katika mazungumzo yako na mwanao uliwahi kumwambia watoto wa Rozi, Mungu awakumbuke, walinisahau wakati nilikuwa namwombea. Mwanao ukishakufa huko kaburini atakutana na mjukuu wa Rozi, ambia kabila lenu na ndugu zenu huwa wakumbuki wetu. Kazi hii ulitakiwa kupewa lakini hatukupi. Machungu ya yule mtoto yatalifuata kaburi la bibi yake. Kwa hiyo isikupe tabu sana kufikiri sana. Kuna time huhitaji kufanya mabaya kwa watu kwa sababu kumbukumbu yake, malipo yake ni magumu. Na wakati mwingine mabaya yataumiza wewe, yataumiza watu watakaokuja badala yako. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusahau. Unakumbuka habari ya Mordekai, sura ya 5 ya kitabu kile cha Esther. Biblia inaeleza inasema wakati ule wameketi usiku, Dario akajiuliza maswali, Ahasuero akajiuliza maswali, hivi alitendewa nini yule mtu aliyemwokoa mfalme katika mpango wa kuuawa? Hayupo. Na cha ajabu sana, aliyeko mbele ya mfalme ni Hamani, aliyechonga mti kumuua nani? Mordekai. Sijui uliwahi soma hiyo story? Acha wakusahau leo. Lakini tatizo likishatokea, wema wako utakumbukwa. Mguse jirani yako, mwambie tenda wema nenda zako. Saa ya kukumbukwa ikifika, utavaa nyota hapa. Wapi? Na kwa sababu mlioko jeshini na watu wote mnaochunga makanisa, semeni amen. Usisahau kuambia mtu wenzako kwamba kuna saa nitakumbukwa. Listen, aliyeko mbele ya mfalme muda huu ni Hamani, aliyechonga mti wa kumtundika Mordekai. Usiku huo malaika anamfuata Ahasuero, anamwambia, hivi alitendewa nini yule aliyeniokoa kwenye mpango wa kuniua? Bigthana akasema, kuna mtu kufanya, asema leteni vitabu vya kumbukumbu. Wanapochunguza aliyemsaidia mfalme ni Mordekai. Akamuuliza Hamani, anasema kuna nani uani aje mbele zangu? Anasema yuko Hamani mfalme, waziri wako mkuu yuko mbele yako. Anasema muite aje. Biblia inasema alipotokea mbele yake akamwambia atendewe nini aliyemsaidia mfalme? Sema avalishwe vazi zuri, halafu apandishwe yule farasi, apewe pete. Sasa Hamani anasema ni nani apendaye kuheshimiwa na mfalme zaidi yangu mimi ambaye niko karibu naye? Kumbe hajajua kitabu kimegeuka. Kuna mtu amekumbukwa. Kuna mtu amekumbukwa. Biblia inasema aletwe haraka Mordekai Myahudi aliwahi niokoa, na avalishwe mavazi kama haya. Hey. Tena wewe mwenyewe umzungushe ndani ya mji huu ya kwamba ameheshimiwa na mfalme. Imagine ulikuwa umetengeneza mti mchungaji fulani, kanisa lake life, umekaa kwenye vikao vya sinodi zote, kanisa lake life. Unashangaa msajili anasema mchungaji yule aliniombea maisha yakaenda sawa, muiteni hapa, mpeni cheti bila masharti. Ni kweli kabisa ulinichongea kwa yule binti nisimuoe, kwa sababu najua nikimuoa utajiri utanijia. Lakini anatokea mzee anasema hapana, kijana yule ana tabia njema, ndamuoe huyu. Tenda, usiache kutenda, kuna siku utakumbukwa.
Kama utakumbukwa wewe, watakumbuka washirika wako. Kama atakumbukwa mshirika wako, atakumbukwa mtu mmoja katika maisha yako. I remember what happened to Ziba. Mnakumbuka kisa cha Mephibosheth, mtoto wa ndugu yetu Jonathan. Daudi anatawala, anasema nawezaje kukaa kwenye kiti sijamkumbuka rafiki yangu Jonathan? Kama yupo aliyesalia kwenye ukoo wa Sauli, aje hapa nimtendee mema. Kwa sababu ya nani? Ya Jonathan. Biblia inasema ndugu yetu Hamani ndiye aliyezungusha farasi anataja Mordekai, na amekuwa mtu wa pili baada ya mfalme. Yule yule uliyekuwa unataka kupigia magoti, unaanza kumpigia nini? Kwa sababu wakati mwingine, ngoja nikupe story. Mnayemuona nimesimama mbele yenu ni zao la mema niliyotenda kwa watu. Nimetenda mengi. Nimetenda mengi. Kwa kuna time nyingine Biblia inapoeleza maisha ya Yusufu ni mema yalimleta ikulu, na ndio sababu aliyemsahau anasema najuta na kutubu. Kuna mtu mmoja yuko kule ndani gerezani mfalme, mtu huyu anaitwa Yusufu Mwebrania aliyeuzwa, amesahaulika huko ndani. Nimejuta, aliniambia ukishatoka unikumbuke, lakini miaka miwili imepita sijamkumbuka. Mtu yule aliwahi kututafsiria ndoto kama hivi ya kwangu ilikuwa natakiwa kukunywesha nikarudi, lakini yule mnyweshaji naye akafa na ukamtundika. Kwa hiyo aletwe hapa. Kumbukumbu ya saa moja, Yusufu akawa waziri. Nenda kaguse watu. Niliwahi kuambia ukitaka kuwa mtu bora uwe touching hand. Mkono wako hauwezi kujikunja kuwanyima watu chakula. Hauwezi kujikunja kuwanyima watu walivyo navyo. Chukua ulivyo navyo wape. Saa yaja utakutana nao kwenye basi, utasikia nakwambia, wewe ndugu yangu sikiliza, nahitaji uende ulale nyumbani kwangu leo. Ukiingia mle ndani ya nyumba unatazama huku na huku unasema ni mimi naingia humu ndani. Unaangalia viatu vyako unasema hivi vinakanyaga humu ndani, kumbe ni mle kuna wema ulioutenda, umekumbukwa leo, mbali na kwamba umepita magumu miaka yote. Wema wa yule mtu aliyotendewa na Yusufu ndani ndio ulimfanya Yusufu aingie ikulu. Ndio maana wakati mwingine nikiwa nahubiri nawaambiaga, you need someone to assist you. Unamhitaji mtu. Usimdharau kwa sababu hana kitu leo. Usimdharau, hapana. Ni kweli kabisa, yule yule aliyekuwa anamnywesha Farao, piga makofi kwa Yusufu. Sasa hivi aliyeachwa gerezani akasahaulika ni bosi wake tena. Baada ya Farao anayefuata ni nani? Yusufu. Haya, mnyweshaji wangapi? Na ndio maana wakati mwingine I just give the examples. Come here. Wadada na vijana njoni hapa. Njoo, njoo kadada. Njoo binti yangu. Njoo na wewe. Ngoja uone, ngoja uone hii kitu. This is the favor of God. Njoo hapa. Jipange hapa. Hallelujah. Mwaka umeanza huu. Tutafundishana sana. Kaa hapa wanangu. Njoo. Simameni hapa katikati. Simama. Tizama hii. Tizama hii wasaidie. Hawa ni mabinti watatu waliozaliwa nyumba moja, familia moja, mzazi mmoja. Na hawa watu wamesoma shule moja, tena darasa moja. Lakini huyu amesoma, alipofika darasa la 7 akafaulu. Akaenda form 1 mpaka form 4. Huyu darasa la 7 alikula nunge, hajapokea chochote. Mwenzake kagonga pia naye kafaulu, kaja mpaka hapa. Wa darasa la 7 kabaki nyumbani anafagia. Kasoma mpaka chuo kikuu kapata kazi. Kaajiriwa JWTZ. Dada wa watu darasa la 7 akafika chuo kikuu, ajira ikakosa, akapata neema, akaolewa na bwana mmoja anafanya kazi Marekani. Ameolewa Marekani, yuko jeshini. Dada wa watu yuko nyumbani anafanya nini? Piga makofi hapo tena tuone. Hao wameendelea na maisha. Aliolewa Marekani na huyu akaolewa huko. Hajabeba mimba miaka 5 kwenye ndoa. Dada kapata mimba, mume wake wakaachana Marekani. Kwa hiyo hana kazi, anatakiwa arudi Tanzania. Amerudi Tanzania, kabidi siwezi kurudi kijijini, kaamua pange kichumba pale Manzese mtaani. Joto la kutosha na mtaji umeisha. Dada bado yuko nyumbani. Darasa la ngapi? Hana mtoto, miaka imeenda 27. Wenzake huyu kapata watoto. Maisha yake ni ya huko huko, ndio hivyo hivyo, maisha ni hayo. Hajapata mtoto miaka ni 5. Mwenzetu ana katoto, yuko Manzese, kashatoka Marekani. Dada wa watu yuko wapi?
But siku moja akiwa nyumbani anafagia, neema ya Mungu ikafanyaje? Kafunuliwa. Kapita mkaka mmoja anatazama sura, binti yule nampenda. Kaleta posa. Aliyekuja kumposa mtoto wa Baharesa. Mwaka uliofuata kaolewa kwa Baharesa. Harusi iliyofanyika hawa wote nyumbani kwao haikuifanya. Mbali na kwamba walimtangulia kufika elimu kuu na yote walionao. Lakini baada ya mwaka kapewa maduka yote ya Kariakoo asimamie. Sasa yuko Kariakoo, huyu yuko Manzese. Ni wapi mbali? Kariakoo na Manzese ukitoka huko ni wapi mbali? Kariakoo. Kwa hiyo yuko mbele ya nani? Ya Manzese, na kashakuwa na mbele ya nani? Kumbuka hao wote masupermarket yote na vifaa vyote viko chini ya nani? Ya bosi. Kitendo cha kufika kwa mume wake, kabeba mimba ya mapacha. Alimtangulia kuolewa mtoto mshahara wake 700,000. Mwenzangu ndo anahesabu hela zote zinazokuja. Ndio maana wakati mwingine ukinitangulia usinisumbue, naweza nikakupita. Wameenda baada ya dakika chache, dada wa watu mapacha amekuwa. Kasogea kanunua V8. Anatumia daradara, anatumia daradara. Aliyeachwa darasa la 7 ana vi. Sema favor. When the favor of God locate you, uwe umesoma hujasoma, yaweza kukusogeza. Leo ndo anawatunza watoto hawa. Dada wa watu hajazaa. Mapacha wa dada wanakuja kumtembelea, nipe moja nikae naye. Mwaka uliofuata kapata mimba nyingine, kazaa katoto ka kiume, mwenzetu hajazaa. Kama dada naona unapita mapito, kamjengea nyumba dada yake. Wa Manzese kachukuliwa, anafanya kazi kwa mdogo wake wa darasa la 7. Kwa maisha yote yako chini ya huyo. Kwa unaweza ukatutangulia, mnaweza mketi mabinti zangu. Lakini siku moja nguvu ya Mungu ikamchukua aliyeko nyuma. Ni kweli kabisa walizaliwa naye anaitwa Yusufu. Wamemtangulia kukaa duniani, lakini ni yeye anayewalisha. Ni yeye anayewapa maeneo, halafu mifupa wanabeba ya kwake. Kwa hiyo sikupe shida kwa dada yako anapokufagilia. Kwa hiyo sikusumbua unapoona kaka zako wanakuita baba. Kuna kitu nyuma yako zidi yao. Haleluya. Kuna watu niko nao. Inaweza ikawa vile mlitangulia kuwepo kwenye wokovu, lakini